Medali viongozi ambao Mama Samia ameonyesha mfano mkubwa. Leo nataka niwa introduce hapa. Majiki ya nini wanaitaje?
Majike shupa
Majiki no, majiki ya shoka.
ya shoka.
So leo nitawa introduce na nitawavika crown.
Makofi tafadhali.
Vipepeo wetu mashujaa wanawake wa shoka ili watu waweze kuwaona.
Kwa heshima niliyopewa kuweza kuwataja, kuwaleta hao vipepeo hapa mbele. Kwanza kabisa ningeanza naye kwake Bi Mariam Kitosa, mwanamke ambaye amefanya vitu vingi sana vizuri na amekuwa kwenye media kwa muda mrefu sana na tumekuwa tukimuona. Sasa leo rais wetu yuko tayari kwa ajili ya kuweza kumpatia moja kati ya zawadi kubwa sana. Makofi kwake Bi Mariam.
Wanasema roho mbaya, roho mbaya kweli ni mbaya. Nafanya makusudi kushinda chuki zao, tena wanafiki bado nakula nao, na hainipi shida riziki ya watoi wao. Ex wangu wanatamani
Kwa huyu mwingine mnaweza mkagesi hata kidogo basi, hata mmoja tu basi ajaribu, hata apepese tu hata macho. Eti jamani, hakuna hata mmoja anayeweza kuguess. Ladies and gentlemen, I would like to welcome one of the best women kwenye filamu hapa nchini kwetu Tanzania, mwanadada au mwanamama, mwana auntie, Riyama Ally on the stage.
Mpigeni makofi mengi jamani.
Yes, I'm yes, yes. Bye.
Wapigeni makofi. Ningeomba msogee kwa sababu crown ni moja tu siku zote. Heshima ndiyo yenye kumthaminisha mtu. Hii ni tuzo, ni trophy ambayo utakapokuwa umeikumbatia na kuishikilia ikawa imekusuit, it means wewe ni mwanamke shupavu kabisa, namba moja. Sasa na wa crown hii ni kwa niaba ya wanawake wote wapambanaji, nyie mtawawakilisha wengine. Najua jinsi gani mnapambana kulea familia, najua jinsi gani umuhimu wa familia, najua jinsi gani mnakutana na vitu vingi ikiwa kama wanawake. Juzi mmefanya sherehe zenu pale, nilitamani niwepo kwa sababu wanaume pia walikuwepo kuwasapoti wanawake, lakini sikubahatika kupata hiyo nafasi. Najua mchango wenu, hongereni sana. Na najua hamwezi kuniangusha. Hii ningeomba muipokee. Ningeweza kuwavalisha mmoja mmoja, lakini siwezi kumvua huyu nikamweka. Kwa hivyo hii mtaipokea kwa mikono miwili. Hii ni ishara ya mama yetu Mama Samia, mama mpambanaji. Mitano tena.
Makofi tafadhali kwao wanawake waliofanya mambo makubwa sana na wanaendelea kufanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Thank you so much. Mimi nitawawekea, nitakuwepo hapa. Mimi kazi yangu nimemaliza. Nilikuwa nataka niwa introduce, sasa kila mmoja anaanza.
Karibu sana.
Shukrani sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Nimewakilisha.
Shukrani. Jina langu Riyama binti Ali, mtoto wa Kizanzibari, mtoto minadali.
Inshallah.
Sauti yangu inawatoa mashabiki juadali.
Jamani, makofi kidogo basi. Ndo mama zenu sie.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Ili ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, napenda kumwita baba kwa sababu mimi naitwa Riyama binti Ali. Kwa nafasi yake akaweza kutupa na sisi nafasi. Namshukuru sana, na pia tunashukuru uongozi mzima wa Crown. Wapendwa, wapenzi, mimi ni Mzaramo na Mngazija. Nikisema nishike mic hapa naweza nikaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, maana asili yetu kumsuta mwizi mpaka anakufa, si hatupiki. Tunasuta tu na chamba mwizi mpaka anakufa. Jamani, shughuli yangu si mnaielewa au hamuielewi? Shughuli yangu nikiwa kazini si mnaielewa? Sasa kule tulikuwa tunaonana, huku tutakuwa tunasikilizana. Mi nitaomba sikio lenu, maana mimi umbea nauweza. Siufanyi tu, lakini kwenye kazi naweza. Maana ninaweza nikamwona jirani kaingia mwizi, wala siongee kitu, nikafunga mlango mba aka yatoke kwa mjambaji yaje kwa mnusaji na usu. Hebu tuelewane kidogo hapo, inahusu haihusu eh? Lakini nikikuona umeingiza mwanamke na wewe una mkeo, aidha kaenda kujifungua au kaenda tu kwenye shughuli kwao, anakaa siku mbili tatu, bibi asubuhi mpaka yule mzee wa serikali za mitaa mjumbe, habari ataipata upo eh? Kwa hizo ndiyo shughuli zangu kwenye kazi zangu. Wanasema usichezee kusi kwa tanga bovu, maana utacheza kanjanja kwenye uwanja wa wanga. Upo au upo? Upo eh? Na wanasema ukiwa kikojozi usilale kwa bwana mpya. Asanteni, nawapenda sana jamani, hapa ni nyumbani. Karibu jirani, karibu rafiki, karibu ndugu. Kuna vitu tofauti na watu tofauti, kwa hiyo tegemeeni kila kitu, tegemeeni kila kitu. Talents, pia wanasemaje?
Education.
Education. Pia tegemeeni kutoka Crown. Jamani, nawapenda sana, karibuni sana. Tusitazame, tuendelee kusikiliza na kutazama Crown. Nawapenda, naomba mtupe sikio, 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 tuwape vitu tofauti, maana tamu ya chai sukari si rangi.
Asante sana, lakini kwa kidogo tu tetesi ambazo nimezisikia, kuna kipindi kinaitwa Jirani, right? Ambacho ndicho tutawakuta nyinyi wawakilishi wetu. Ehe, warembo kabisa, mashallah. Mama, tunatamani kusikia kidogo kwenye Jirani tunapata nini?
Wanasema heshima ni kitu kizuri sana. Mi naomba nimpe nafasi dada yangu. Nikisema dada ni mdogo wangu Mariam, lakini kwenye hii tasnia yeye ni dada yangu, na kwa kuwa mie mle nitakuwa mshereheshaji, ukianza na maliza saunasi.
Asante Riyama. Ni kweli kipindi chetu kipo kinakuja, lakini bado kipo jikoni kinapikwa. Kwa hiyo hatutasema leo maneno mengi kwa sababu kipo kinapikwa, lakini ni pishi moja hatari sana. Yaani harufu yake tu hutaki kujua ladha ambayo itatoka kwenye hilo pishi. Lakini ni masuala ya kijamii, burudani, habari na kila kitu kizuri ambacho msikilizaji na mtazamaji wa radio, TV na Crown Media kwa ujumla anastahili kukipata, basi atakipata kupitia Jirani. So unajua jirani ndio mtu wa kwanza, ukiacha ndugu, jamaa na marafiki, ukipiga kelele tu likitokea jambo, basi jirani ndio mtu wa kwanza kusaidia. Kwa hiyo sisi majirani zenu tuko hapa kuwapa ladha ambayo mnastahili.
Na wanasema chakula testi, shishi anajua bila testi hamna chakula.
Yuko pale. Naam. Kwa hiyo mambo ya jirani yanakuja, kaeni mkao wa kula. Hapa ni nyumbani. Mambo mazuri ni mengi kweli kweli. Tusimalize utamu.
Mimi ningependa kuwashukuru sana, asanteni sana, na tutaendelea kuungana na nyinyi kupitia 92.1 Crown FM.
Bongo Trendy TV.